Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Umependeza sana.
Asante, shukrani.
Hii idea ya kufanya kitu kama hiki mmeipata wapi?
Yeah, idea imetupata kutokana na si wenyewe tumekuwa siku za nyuma tukija hapa mara kwa mara. Kwa hiyo tumekuwa tukija sisi mimi na Hamisa tu wenyewe pekee yetu wawili. Kwa hiyo tukaona kwa sababu mama mwenye kituo hichi amefariki, tukaona sio vibaya tukija tukafanya na kitu kidogo na watoto waliobaki wenyewe hapo.
Ukiwa kama mzazi, Hamisa ni mtu ambaye maarufu kwa sasa hivi. Umeshawahi kumshawishi siku moja atengeneze kituo kama hiki na yeye?
Ni malengo yake mbeleni inshallah. Mwenyezi Mungu akimjalia kipato zaidi, basi ataweza kufanya kitu kama hichi. Hata kama sio kufungua, basi kuendelea kusaidia vituo kama hivi.
Hamisa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi, ni mwanamitindo, ameshawahi kushiriki kwenye masuala ya Bongo Movie. Sasa hivi amejikita kwenye mitindo. Kwa namna moja au nyingine, mchango wako ni upi kwa yale anayoyafanya ukiwa kama mama?
From day one nimekuwa nikimsupport. Kuanzia siku ananiambia mama nataka kwanza kuingia kwenye umisi. Nimsupport kuanzia mwanzo siku zote. Kwa sababu ni mtoto wangu pekee, pia inanipa nafasi nyingi ya kuwa naye karibu. Ndio.
Akiwa anatukanwa matusi huku na huku, ukiwa kama mama, niambie hisia zako zinakuwaga, unayapokeaje yale mambo?
Huwa namwambia kwanza awe na subra, kitu cha kwanza. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiishi. Kitu cha pili, huwa namwambia ukiona unatukanwa ina maana unakumbukwa. Ina maana wewe ndio katika sanaa yako endelea kufanya kazi, ndio yani wewe piga hatua. Maneno yasikuvunje moyo, wewe piga hatua.
Mwanzoni kulizuka taarifa kwamba mama wa mzazi mwenzie amempiga. Hii taarifa umeipokeaje ukiwa kama mzazi vile vile? Maana kupigiwa mtoto sio kitu cha kawaida kwenye dunia hii.
Ni kweli kwanza wakati wanasema Hamisa amepigwa, Hamisa hakuwepo Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheka tu. Vitu vingi huwa kwangu ni vichekesho. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanajizushia.
Wanazusha tu watu. Mtu akikaa akiona nyumbani kwake ana bando, anajisikia kumtukana Hamisa, basi anapoteza, anamaliza stress zake, maisha yanaendelea.
Sasa turudi kwa upande wako. Ukiwa kama mwanamama sasa hivi umeshakuwa maarufu, unautumia vipi umaarufu wako?
Mimi nimekuwa kama mama wa wasichana. Mara nyingi wasichana wengi wananifuata kuomba ushauri kwa jinsi wanavyoona namsupport mtoto wangu. Kwa hiyo najivunia pia kama hiyo wasichana wengi walika kama la Hamisa wamekuwa wakinifuata kuniomba ushauri wengi, wakiniomba namba, labda na mpango mbeleni kufungua kitu cha kama cha kuanzisha kitu cha kushauri wasichana. Nadhani kwa sababu wananiona kama mimi ni mama, alafu nimekuwa bega kwa bega kwenye matatizo mengi na mtoto wangu. Kwa hiyo nadhani in future naweza nikafungua kitu kama hicho.
Kwa sasa hivi kumekuwa na habari kwamba mko kwenye nyumba mpya ambayo wamewanunulia baba mtoto ambaye ni Diamond Platnumz. Hii habari ni ukweli ama ndo zile tu mtu akishakuwa na bando lake anajisikia kuongea?
Naona la bando umelishika.
Limenipendeza.
Tunakaa kweli mashallah, alhamdulillah. Tunamshukuru sana Baba Laila. Tunakaa kweli kwenye nyumba mpya. Mengine atajibu mwenyewe.
Mko maeneo gani?
Tunakaa Bahari Beach.
Bwana, mko upepo unakovuma.
Huku baharini.
Niseme shukrani kwa muda wako mama.
Alhamdulillah, shukran.